Mtazamaji wa Ayoma Media, nimekutaarifu kwamba leo ni fainali kombe la Azam Sport ambapo Young Africans yuko dimbani dhidi ya Azam FC. Kama ambavyo unatazama hapa, biashara zinaendelea za jezi tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi kwenye banda hili la jezi tunakutana na jezi za Azam FC zikiwa zimetawala, jezi ambazo zimeandikwa namba 6, lakini jina ni Faisal Salum. Hii hapa ina jina la Faisal, lakini nyingine pia hii hapa ina jina la Faisal. Tuzungumze na shabiki huyu wa Azam FC, atuambie tu ubunifu huu vipi, jezi zipo ngapi za Faisal hapa Mkwakwani, lakini wanunuaji wamenunua jezi ngapi za Faisal ambaye hivi karibuni ametambulishwa kule Azam FC akitokea Young Africans. Mkisi, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi, mzima.
Mzima.
Hongera bana, asubuhi na mapema tayari mambo si mabaya hapa Mkwakwani.
Ya, mambo yamependeza.
Umeshaanza kufanya mambo yako kama kawaida yako.
Watu wanashuka tu hapa. Watu wanakushuka kuja kuchukua jezi za Fei.
Jezi za Fei ndo zinaenda sana?
Sana sana.
Acha utani Mkisi.
Nakwambia hivyo.
Umekuja na kiasi gani jezi ambazo zina namba 6 na jina la Faisal?
Zilikuwa 100, zilikuwa nani 250.
Mpaka sasa zimesalia ngapi?
Mpaka sasa hivi zimebaki chache, zimebaki kama 10 hivi.
Kama 10.
Yeah.
Kwa watu wengi unadhani wananunua jezi hizi zilizoandikwa Faisal ni watu wa Azam pekee au kuna mashabiki wengine tu wamependa namna ambavyo umefanya ubunifu?
Brandi yetu kama tunavyojua timu yetu timu bora na bidhaa bora. Kwa hiyo vitu vyetu ni bora. Kwa hiyo yoyote yule awe shabiki wa Azam, asiwe shabiki wa Azam, wanakuja kuchukua kwa sababu ni vitu ni bora. Yeah.
Kwa hiyo tuseme mpata faida zaidi kuja na jezi ambazo zina jina la Faisal na namba ya Faisal.
Sio kwamba kwa sababu ya jina la Faisal, bali kwa jezi zote yani brand yetu, brand yote ya Azam FC. Jezi zetu OG, kwa sababu sisi tunatoa kitu ambacho ni OG, ndio maana vinatembea kwa kasi na watu wanavipenda na mwitikio ni mzuri. Namshukuru Mungu.
Watu wamepokea zaidi jezi ya Fei.
Ya, jezi ya Fei nimepokea fresh, mwitikio ni mzuri, wanani watu wanachukua.
Biashara vipi? Mkwakwani toka jana.
Biashara tunamshukuru Mungu inaenda vizuri.
Leo sasa wana Azam FC mnashuka uwanjani. Mmoja ya mashabiki wakubwa kabisa wa Azam FC. Tuambie tu kile ambacho unakitabiri hapo baadaye.
Ili kombe tunalitaka na najua wachezaji wenyewe wana morali, kwa uwezo wa Mungu tutashinda.
Watu wanasema ukitoa vita ya uwanjani bato tofauti tofauti, kuna bato ya Diarra na Abdul Sop, kweli?
Ya, sababu Diarra ishakuwa mteja kwa Sopu. Kawaida. Yaani swala la kawaida sana.
Swala kawaida.
Swala kawaida.
Kwa hiyo mnaamini kwamba kile Sopu anachokifanyaga atakifanya na leo?
Lazima. Kwa sababu Diarra ishakuwa mchumba kwa Sopu.
Kisa unapisha shati ndugu yangu.
Hapana. Kweli ndio huo.
Mchezo ni mgumu pengine kwa namna ambavyo mnatazama timu hizi mbili zilivyokutana kwenye ligi na hii fainali.
Sasa hivi itakuwa nyepesi. Nyepesi sana. Nyepesi sana.
Wewe mbona kama unawadharau wa Young Africans?
Yanga wa kawaida sana.
Wewe uogope wamecheza fainali kombe la shirikisho Afrika.
Yujo tu hiyo.
Hiyo nini?
Hali ya kawaida tu.
Mkisi unazingua. Watu wanasema Yanga rekodi zinambeba, amecheza fainali.
Rekodi gani bwana?
Ana medali ya CAF.
Si tuangalie medali.
Mnaangalia kazi uwanjani.
Angalia kazi uwanjani.
Kwa leo Azam mnatoboa.
Kama alivyosema Mayele kwamba tunakamia na leo tunakamia chukue kombe.
Leo mnakamia.
Tunakamia kama kwa mujibu wa Mayele.
Leo hayupo leo.
Sijui sasa labda wamemkimbiza. Sababu anafahamu mziki wa Azam ndio maana akakimbia.
Hayupo. Kwa Mayele kalanyoya kakimbia.
Karanyoya.
Kawakimbia Azam.
Anajua kabisa lazima akimbie.
Mkisi baadaye tutatafutana baada ya game.
Hamna shida, wewe njoo niangalie.
Mtakuwa mmeshanyanyua makwapa au mtakuwa
Kawaida makwapa lazima tunyenyue.
Shukrani sana.
Asante.